Yes, bwana, hatimaye Kennedy Musonda amewaaga rasmi mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji wenzake, benchi la ufundi na Watanzania wote kwa ujumla kwamba hatakuwa miongoni mwa wachezaji wa Young Africans kuelekea msimu ujao 2025-2026. Kennedy Musonda ameandika maneno yenye kugusa hisia kubwa kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akisema kwamba kila jambo, kila story, hata kama itakuwa nzuri vipi, basi ni lazima itakuwa na mwisho. Hii imekuwa ni thank you kutoka kwa Kennedy Musonda, na anakuwa mchezaji wa kwanza kwa dirisha hili baada ya ligi kutamatika kutoa thank you kwa klabu yake Young Africans, kwa sababu ilikuwa inafahamika kwamba Kennedy Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatasalia kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao 2025-2026, kwa sababu tayari ujio wa Prince Mpumelelo Dube kwenye kikosi cha Young Africans ulimuondolea nafasi ya Kennedy Musonda kuendelea kusalia kwenye kikosi hicho. Uwepo pia wa Clement Mzize ambaye amekuwa na potential kubwa zaidi na amekuwa akiaminiwa na makocha wale wote waliokuwa wakifundisha Young Africans kwenye kipindi hiki ambacho amekuwa akikaimu na kushika nafasi ili kumalizia msimu. Kumbuka Young Africans msimu uliopita imefundishwa na makocha watatu, Miguel Gamondi, Ramovic, lakini pia Miloud Hamdi ambaye ametimkia Egypt kwenye klabu ya Ismailia. Hivyo basi thank you ya Kennedy Musonda inatoa ishara ya kwamba mwanzo wa Kennedy Musonda na mwisho wake ndani ya Young Africans kwa msimu huu. Bye bye Karim. Alikuwa ni kama DJ kambini, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wakarimu zaidi na ni rafiki yake mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans alikuwa ni Aridi Aucho, raia wa Uganda.